Yule mtoto akamuuliza umeme upo? Akamwambia umeme hana. Akinkamata yule mtoto akamziba mdomo, kaenda naye chooni. Alipoenda naye chooni ndo akisha akakamata akamziba mdomo kule chooni, akamvua, akavua suruali yake yule mwanamume. Alipovua suruali yule mwanamume, na yeye akamvua chupi.
Kijana mwenye umri wa miaka 35 anayefahamika kwa jina la Abduli, mkazi wa kijiji cha Tumbuju, amembaka mwanafunzi wa darasa la tano mwenye umri wa miaka 11 ambaye jina lake limehifadhiwa na Mawio. Akitoa ushuhuda wa tukio hilo, mama mzazi wa mtoto huyo ameeleza majira ya saa 6 mchana mtoto wake amefanyiwa udhalilishaji huo nyumbani kwake wakati akijiandaa kwenda shuleni.
Akanifuata shamba. Aliponifuata shamba akaniambia, mimi mama nimebakwa. Nikamuuliza umebakwa na nani? Akaniambia nimebakwa na Abduli. Yupo hapo nyumbani? Kaja nyumbani, alipofika nyumbani pale akaniuliza, mama yupo? Nikamwambia mama yupo ndani. Akatoka yeye, akamwambia mama yako hayupo ndani. Mama yako si nimemuona kule shambani na babako hapa hayupo kasafiri. Kwa hiyo mimi nakufuata. Akinkamata yule mtoto akamuuliza umeme upo? Akamwambia umeme hana. Akinkamata yule mtoto akamziba mdomo, kaenda naye chooni. Alipoenda naye chooni ndo akisha akakamata akamziba mdomo kule chooni, akamvua, akavua suruali yake yule mwanamume. Alipovua suruali yule mwanamume, na yeye akamvua chupi. Likipita pikipiki la kibendera, yeye yule akaguta. Akiguta, njomba, mimi nabakwa huku. Sasa yule alipoona yule akaguta, kuna mtu anakuja, yeye yule akamwacha. Alipomwacha akanitupia hela shilingi 7,000. Basi chukua hela shilingi 7,000 hiyo. Yeye yule ile hela hakuchukua. Kaingia zake ndani moja kwa moja. Akiingia ndani ndo ananitazama dirishani. Yule mtu yupo au hayupo? Akamwona kaondoka. Alipoondoka karudi pale pale kaiona ile shilingi 7,000. Akiichukua kaja nayo mpaka bondeni. Ndo anakuja kunihadithia mimi. Akija kunihadithia mimi natoka nakuja zangu kwa mtendaji. Nikija kwa mtendaji, nimemhadithia mtendaji kanipa barua. Nimeondoka polisi. Natoka zangu hapa sijafika polisi, nipo Matanda Matatu napigiwa simu. Kusema bwana wewe umekwenda polisi, umekwenda kumshitaki mtu. Huyo mtu ulienda kumshitaki huko Chunguruma yashaenea. Kwa hiyo huyo mtu utakuwa humpati. Mimi ndo nikatoka nikamuuliza wewe kakwambia nani? Hizo habari Chunguruma zishaenea na huyo mtuhumiwa akashapata taarifa. Nimekaa kaa pale nikija kuuliza huyo mtu mwanamke sasa mkewe kenda katoka mtu anaitwa Jumane, kenda kumwambia mkewe. Akamwambia habari moja unayo? Mumeo kabakwa.
Ahmed Tuki amethibitisha kutokea kwa tukio hilo pamoja na kuiambia Mawio kuwa tayari wamesharipoti tukio hilo kituo cha polisi na ushahidi umekamilika, lakini mtuhumiwa bado hajatiwa mbaroni na wanaendelea kumsaka.
Hiyo baada ya maendeleo ya hapo tena, baada ya kuja askari polisi kuja kumtafuta yule kijana wakawa hakumpata hapo. Sasa na mimi tena nikawa tena sijafahamu lolote zaidi ya hapo, lakini mama yule ikabidi akawa bado anaendelea na masikitiko yake kwa kijana wake kabakwa. Ikabidi pale tukachukua hatua za sheria za ndani za ndani kumfanyia utafiti yule kijana ili tumkamate. Baada sasa kuzunguka huku na kule, nimewahi kuzunguka ndani pembezoni mwa bahari Kichevi, Kitubwi ili kumtafuta. Tuambie yule kijana sasa hivi hapa hayupo. Na haya matukio kusema kweli ndani ya kijiji changu yanatokea sana, kwa sababu kijiji changu ni kijiji ambacho ni kina mlango mkubwa, yaani kijiji chenye mkusanyiko wa watu wengi, na sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu wengi huwa na matokeo mengi yanayotokea ndani ya kijiji husika.
La tatu kutokea katika kijiji chake mwaka huu, ikiwa la kwanza ni kubakwa kwa bibi mwenye zaidi ya umri wa miaka 60 na kubakwa kwa mtoto mwenye umri wa miaka 12 ambaye yupo darasa la tano na hili la mwanafunzi wa darasa la tano. Nikiripoti kutoka kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.